Jambo la kwanza, upiga wanawake.
La, mimi was Nelson and I Havi.
Mercy Wambua ujaribu kumpiga mangumi. Na aliyekuwa rais ama ni rais bado?
Huh?
Aliyekuwa rais ama ni bado ni rais?
I'm still the president.
Mpenzi mtazamaji wa Rofina TV, karibu leo. Siku ya leo tuko tumemtembelea tu ni mheshimiwa tena ni rais ambao wa chama cha mawakili, kijana ambaye anajipenda. Na wakati mwingine mimi nasema tu ni Simba, anaitwa Nelson Havi. Ametuandalia mengi, tunataka kujua leo ametuandalia yapi. Vipi kaka?
Si jambo.
Tumekutembelea kwenye ofisi yako leo, tunataka tu tuzungumze naye tujue mengi. Jambo la kwanza, upiga wanawake,
La, mimi huwa sipigi wanawake.
sababu tuliona na tetesi mingi sana, mwanamke mwingine akijitokelezea ambaye ni CEO wa chama cha mawakili ambaye anaitwa Mercy Wambua akipiga kelele sana tu, wewe ulijaribu kumpiga mangumi
Na la hasha, sijawahi kupiga mwanamke maishani mwangu.
kwenye.
Sijawahi hata piga mtu yoyote mwanaume.
So hizo ni vicheche tu za maneno na kupigwa tu kisiasa, ama ilikuwa vipi?
Hizo ni simulizi. Unajua, nilipohudumu kama rais wa muungano wa mawakili almaarufu LSK, tulileta utendakazi bora mwingi sana ambao wengi miongoni mwetu kama mawakili, wengi wanahudumu katika serikali hawakupendezwa nao, na walibuni mbinu kadhaa kuhakikisha kwamba muhula wangu uko na vurugu kila wakati, na naweza kuorodhesha tu mambo kadhaa.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa mfano, tulipoanza kupiga tetesi kwamba bunge livunjiliwe mbali kulingana na ombi la katiba, na aliyekuwa jaji mkuu David Kenani Maraga akakubaliana na ombi yetu, akasema basi bunge livunjwe.
Mhm. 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 Livunjwe.
Pia kulikuwa na huu mswada wa BBI ambao ulitarajia kubadilisha katiba ili uwapatie nafasi ya mamlaka viongozi ambao hawapendi demokrasia. Tukapigana nao mamlaka mahakamani, tukapigana nao katika bunge, tukafanikiwa. Pia tulitaka kumtimua mwanasheria mkuu jaji mstaafu Paul Kariuki Kiara, na ilikuwa bayana ya kwamba ikiwa sitasukumwa nyuma, basi wale ambao hawapendelei haki na sheria hawangepata nafasi ya ubepari.
Mhm. Mhm.
Ndiposa nililungwa sana kule LSK.
Kidogo tu nikurudishe nyuma, najua tumeanzia katikati. Wengi wangependa kujua huyu Nelson Havi ni nani, ni kijana nani, sababu wengi wanasema you are a no nonsense guy kwa lugha ya Kimombo tu ninapoita tafsiri kidogo. Tuambie tu Nelson Havi ni nani ili watu kwa yule mtazamaji akujue tu.
Mimi ni mtoto wa pili wa marehemu Josephat Kanaiza Obwamo na mwalimu Grace Obwamo. Nilizaliwa mwaka wa 77 katika kijiji cha Muhila katika sehemu iliyokuwa wilaya ya Kakamega. Wazazi wangu wote walikuwa walimu, na kwa sababu unajua katika sehemu ya Kakamega na Vihiga kuna nafasi bana, so ukahamia katika sehemu ya Likuyani Settlement Scheme. Nami nilikulia katika settlement scheme ya Lugari Likuyani. Nilienda katika shule ya msingi ya Nangili Primary School,
Mhm.
nikafanikiwa kwenda katika shule ya upili ya Musingu High School. Nilipotoka Musingu High School nikakuja katika chuo kikuu cha Nairobi University. Nilikuja kusomea sheria. Nilihitimu mwaka wa 2001.
Mbona kufikiria usomee walimu uko na uweze kufuata nyayo za wazazi ukaamua ufanye?
Si kejeli ama dosari yote kwa wanaofunza, lakini nilikuwa naambia baba yangu na mama yangu, hii kazi yenu ni ngumu sana, kila siku jioni mnaandika namna ambayo mtakuwa unafunza kesho, na inapofika mwisho mwezi nikimwambia mnunulie viatu, mnaniambia hamna pesa. Nikasema hii mimi sitaka kuwa mwalimu, nataka nifanye kazi ambayo itanipeleka mbele kiasi kuliko nilipokuwa. Na kabla sijaenda mbali, wazazi wangu walipendezwa na maombi yangu, sababu baba yangu alitaka mimi nikuwe engineer, mama yangu alitaka mimi nikuwe daktari.
Mhm. Nikiweka tu kando masuala na mambo na kabla tuingie kwa siasa na mambo zingine. Kitambo tulikuwa tunaona kidogo watoto ambao wamelelewa walikuwa mzazi ni mwalimu, walikuwa na heshima kidogo, masomo walikuwa wanapita vizuri na walikuwa, kwa mfano naweza kupatia mfano wako wewe mwenyewe vile upo.
Kwa yule tu mtazamaji, ungependa kumwambia vipi siku hizi hata mtoto anaweza kuwa ni mtoto mwalimu lakini kidogo nidhamu hawana. Shida inatokea wapi? Na kitambo ni siri ilikuwa nini wazazi wa kitambo wakiwa walimu walikuwa wanalea nao watoto wao?
Ijapokuwa mara kwa mara mtoto wa mwalimu hukuwa na nidhamu bora na hufanikiwa, namna ambayo dunia ilivyo, si lazima wote watakuwa watu wa tabia moja. Lakini ulilosema ni la kweli. Unapozingatia wale waliolelewa na wazazi ambao ni walimu, wengi huenda wakawa katika namna ambayo iko na mwelekeo bora. Sasa kujibu swala lako, ikiwa kunao watoto waliozaliwa na walimu ambao walilegea katika mienendo yao, basi hiyo ni namna ya dunia. Lakini kwa ujumla walimu wanaheshimika sana, kwa sababu walimu hutoa msingi bora kwa yeyote ambaye anakubali kuwa na maadili bora, aliye na bidii ya kusoma na anafanikiwa.
Wakili, nikikurudisha tu hapo nyuma, tumeona kidogo mmekuwa na malumbano kwenye LSK, na tukikumbuka kitambo hii chama yenu ya mawakili ikiwa na yule aliye staafu anaitwa Eric Mutua, kidogo tunaona ilikuwa na nguvu sana, walikuwa wakitoa sauti hata wakiongelesha serikali hiyo ilikuwa inawasikiza. Ni vipi wewe vile ulichukua usukani kidogo ikaanza kudidimia, shida ilikuwa ni nini?
Wanasema aliye na macho, aliye na masikio atayaona mambo ambayo tuliyafanya na atayasikia tuliyofanya. Ukiguzia jambo ambalo umeniuliza, ni uangalie kwa msingi, ni wachache waliohudumu kama marais wa LSK ambao wamekuwa na usemi kama mimi, na bila kujipiga kifua nitasema kwamba waweza kukadiria utendaji kazi wangu, na ukiuangalia utaona ni kama ule utendaji kazi kama wale walionitangulia. Nitaorodhesha kadhaa. Nitaorodhesha Mheshimiwa Paul Kibugi Muite, Daktari William Mutunga, Dr. Gibson Kamau Kuria na Eric Mutua. Lakini wacha nisimulie muhula wangu. Muhula wangu tumehakikisha kwamba mswada uliotarajia kubadilisha katiba na kuiharibu almaarufu BBI umetupiliwa mbali. Hilo ni jambo kubwa sana.
Pande yako hiyo mswada unaongelea ya BBI, pande yako ulikuwa unaiona iko na makosa kwa kipengee gani? Huenda BBI yote ilikuwa mbaya ama kuna vipengee zile ambazo wewe mwenyewe unakashifu?
Ngoja tusipotee, nilikuwa naorodhesha. Ya pili, tumeweza kuhakikisha kwamba ule uamuzi uliosema kwamba katiba lazima izingatiwe na kuwe na usawa wa jinsia katika afisi za uchaguzi na za uteuzi umefuatiliwa. Na tulifuatilia mpaka aliyekuwa jaji mkuu akasema bunge livunjiliwe mbali. Na pia curfew ilipoletwa na serikali ili kukumbana na kirusi cha COVID-19, haki za binadamu zilitupiliwa mbali. Mimi kama rais wa muungano wa LSK nilikuwa katika mstari wa mbele kutetea haki za binadamu. Na mimi naweza sema kwamba nastaafu kama rais wa 49 wa LSK baada ya kuleta mbele sura ya LSK. Kunao walio na maoni tofauti, lakini usemi wangu ni huu: tumelumbana na serikali, wametafuta mbinu zozote kuhakikisha kwamba tufanikiwe, lakini sisi tumefanikiwa. Na yeyote anayekuwa na mtazamo huo bila shaka atasema kwamba muhula wa Nelson Andayi Havi kama rais wa 49 wa LSK ulikuwa muhula ambao ulipendeza, ulihudumia mawakili, ulihudumia watu wote wa tabaka mbalimbali, ulihakikisha kwamba idara ya mahakama inaheshimiwa, haki za kibinadamu zinaheshimiwa na serikali inafanya kazi kuambatana na sheria na katiba. Huo ndio usemi wangu.
Kwa upande wako tu unataka kutuambia ama unataka kuelezea kule mtazamaji, serikali ambayo mmekuwa mkifanya nayo kazi kidogo hamkuwa mnapelekana nayo vizuri, na huenda ikafanya maono mingi yenye ulikuwa nayo kwenye chama cha mawakili kidogo ndoto yako hukufanya mambo zako zote, zile mabadiliko ulikuwa unataka kuzifanya.
Nilipokuwa Wania kiti cha rais wa muungano wa mawakili, niliahidi utendaji kazi katika sehemu tatu.